Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la 4, mada ya mavazi yetu. Leo tutazungumzia mavazi yetu, tuone mavazi gani ambayo tunastahili kuvaa, ni mavazi gani haya. Katika sura hii utasoma habari kuhusu mavazi yetu. Utajifunza kuhusu aina mbalimbali za mavazi. Kwa hiyo katika sura hii utaangalia aina mbalimbali za mavazi na kueleza mazingira yanayovaliwa. Kwa hiyo tutaangalia aina za mavazi na mazingira gani ambayo mavazi yanavaliwa. Kwa hiyo tutaangalia mavazi tunavaa katika aina gani. Pia utajifunza mahali na wakati sahihi wa kuvaa mavazi. Tutaangalia vile vile mahala na wakati sahihi wa kuvaa mavazi. Vile vile utaweza kujua watu wanaostahili kuvaa mavazi hayo na watu ambao wanastahili kuvaa mavazi hayo. Sio kila mtu anaweza kuvaa vazi fulani. Kwa hiyo kila vazi linategemeana na wakati. Fikiri wazazi wako hawakununulii mavazi. Fikiri wazazi wako hukununulia mavazi gani? Nakwambia ufikiri mavazi, wazazi wako hukununulia mavazi gani? Ni watu gani huvaa sare? Tunaambiwa ni watu gani huvaa sare. Kwa nini unapokuwa nyumbani huvai sare ya shule? Kwa nini unapokuwa nyumbani huvai sare ya shule? Ufahamu. Soma hadithi ifuatayo kisha jibu maswali. Mavazi yetu. Hii hadithi yetu inasema mavazi yetu. Luko ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kandole. Mwaka jana wakati wa likizo alikwenda kumtembelea shangazi yake jijini Dar es Salaam. Alipofika kwa shangazi yake alipokelewa vizuri. Siku ya Ijumaa asubuhi shangazi yake alimwambia Luko watakwenda kumtembelea rafiki yake aitwaye Mwageni. Shangazi alivaa gauni lenye maua ya bluu na meupe. Luko alivaa kaptula nyeusi na shati jekundu. Wakaanza safari kuelekea kituo cha daladala. Walipita karibu na shule ya msingi Kilimani. Luko aliona wanafunzi wachache wamevaa sare. Walivaa mashati meupe, sketi na kaptula za bluu. Nyuma ya madarasa kulikuwa na viwanja vya michezo. Luko aliona vijana wakicheza mpira wa miguu. Walivaa jezi za rangi za machungwa na wengine walivaa jezi za zambarau. Aligundua kuwa walikuwa wakifanya mazoezi. Alipofika kituoni, Luko aliona abiria wengi wakisubiri daladala. Alimwona askari aliyesimama upande wa kulia, alikuwa amevaa magwanda. Nyuma yake walisimama manesi. Tunaona hapa Luko aliona askari, askari alikuwa amevaa gwanda za kazi za jeshi lake. Na vile vile manesi nao walikuwa wamevaa nguo za unesi, nguo za udaktari za unesi ambazo wanafanya kazi. Wanafunzi walikuwa wamevaa nguo za shuleni, sare. Na wale watu ambao walikuwa mchezoni walikuwa wamevaa nguo za michezo, jezi. Aliona manesi wawili wakiwa wamevaa sare nyeupe. Manesi walikuwa wamevaa sare nyeupe. Walikuwa wakizungumza kunong'ona. Abiria mmoja alikuwa ni mwanaume aliyevaa kanzu na barakashea. Vile vile tunaona mwanaume ambaye alikuwa amevaa kanzu na barakashea. Mwingine ni mwanamke alikuwa amevaa baibui na kujifunika mtandio. Mwanamke alikuwa amevaa baibui na kujifunika mtandio. Basi ilipofika, abiria wote walipanda kisha likaondoka. Ndani ya basi alikuwa baba aliyevaa suti nyeusi na tai. Kwa hivyo vile tunaona tena mtu mwingine ambaye amevaa suti nyeusi na tai. Alionekana mtanashati sana. Mara Tingo alikuwa amevaa sare ya bluu. Tunaambiwa Tingo naye alikuwa amevaa sare ya bluu. Alianza kukusanya nauli. Alipofika kijana aliyesuka nywele alikataa kutoa nauli. Utingo alimfokea kwa hasira akasema, "Bwana mdogo, toa nauli, sina utani na wewe." Walizozana kwa muda mrefu, lakini kijana hakutoa nauli. Muda wote Luko alikuwa anawashangaa. Alimuuliza shangazi, "Kwani huyu kijana hataki kutoa nauli?" Shangazi alimjibu, "Ni mkorofi, anaonekana ana hela lakini hataki kulipa. Ana tabia mbaya." Mara ilisikika sauti ya dada mmoja, "Dereva, shusha. Shusha nakwambia." Dada huyo aliinuka kwa madaha na kuteremka kwenye gari. Alikuwa amevaa gauni fupi lililobana na viatu virefu. Kwa hiyo huyo dada alikuwa amevaa gauni fupi lililobana na viatu virefu. Luko alimkodolea macho na kumuuliza shangazi, "Huyu naye ni Mtanzania?" Shangazi alimjibu, "Acha tu mwanangu, tembea ujionee, usingoje kuambiwa." Baada ya nusu saa shangazi na Luko waliteremka kwenye gari kwenye basi. Hatua chache mbele walikutana na vijana wa kike na wa kiume wakicheza ngoma. Baadhi ya wasichana walivaa magauni, kanga na vitenge. Wengine walivaa sketi na blauzi za kubana.
Wavulana walivaa fulana na kaptula na wengine walivaa suruali. Dada mmoja alisikika akisema, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Alikuwa amevaa kaptula na blausi fupi akicheza na kurukaruka. Luko alimwangalia yule dada akashangaa na kusema, ama kweli mjini kuna mambo. Alimuuliza shangazi, mbona yule mdada anacheza tumbo wazi? Shangazi akamjibu, amevaa hivyo kwa sababu anacheza ngoma, ingawa alivyovaa sio sahihi. Angetakiwa kuvaa nguo ndefu. Vijana wengi wa siku hizi huvaa mavazi yasiyo na heshima, wanatoa visingizio kuwa ni mtindo ya kisasa. Wao wanajiona nadhifu, kumbe wanakosea heshima. Nguo ndefu na zenye heshima zimebaki kuvaliwa na wazee. Baada ya muda, shangazi na Luko alifika nyumbani kwa Mwageni. Walipokelewa vizuri na mwenyeji wao. Mwageni alifurahi kuwaona kwa kuwa alikuwa akiwasubiri kwa hamu. Ilipofika saa 7 mchana waliandaliwa chakula kizuri. Mwenyeji wao aliwakaribisha akasema kwa utani, kaa hapa nikae pale, tumfinye mchawi. Luko na shangazi walitazamana kisha wakatabasamu. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo tumeona ndani yake wametaja mavazi mengi na wakati waliovaliwa. Tunaona wametaja mavazi ambayo yanavaliwa wakati wa kucheza ngoma. Tunaona mavazi ambayo yanavaliwa na wanaume Waislamu ambao wanavaa kanzu na bagashia. Tumeona mavazi ambayo wanavaa polisi. Tumeona mavazi ambayo wanavaa manesi. Tumeona mavazi ambayo wanavaa wachezaji wakati wa michezo. Tumeona mavazi ambayo wanavaa wanafunzi. Na vile vile tumeona mavazi ambayo wanavaa watu ambao wasio na heshima, mavazi ambayo ya kisasa. Zoezi la kwanza. Je, Luko alikwenda wapi wakati wa likizo? Namba 2. Je, mzozo ulizuka ndani ya basi ulikuwa kati ya watu gani? Tatu, nani alivaa gauni lenye maua ya bluu na meupe? Nne, Luko aliwaona watu wamevaa mavazi ya aina gani? Tano, je, wanamichezo wanapokuwa kwenye mashindano huvaa mavazi ya aina gani? Sita, kwa nini Luko alimshangaa msichana aliyeteremka kwenye basi? Saba, vijana walikuwa wanacheza ngoma walivaa mavazi gani? Nane, kwa nini Mwageni alifurahi kuwaona Luko na shangazi? Zoezi la pili, msamiati. Chagua neno sahihi katika kisanduku kisha liandike mbele ya sentensi. Neno kuna telemuko, kuna furaha, sare, zuzana, mtanashati, sitiri, nong'ona, magwanda, kanzu, barakashea, jezi. Mfano, kushuka toka ndani ya chombo cha usafiri ulichopanda, teremka. Kwa namba moja kuna funika mwili kwa mavazi. Namba mbili kuna vaa vazi refu linalofunika miguu linalovaliwa na wanaume. Namba tatu, nguo za kufanana zinazovaliwa na kikundi cha watu. Namba nne, kofia iliyofumwa kwa uzi wa dalizi inayovaliwa na wanaume. Namba tano, zungumza na mtu mwingine kwa sauti ya chini. Namba sita, mtu mwenye tabia ya kuwa safi daima. Namba saba, vazi lilovaliwa wakati wa michezo. Namba nane, karipiana kwa maneno makali na kubishana. Zoezi la tatu, kamilisha methali zifuatazo. Leo ni leo, samaki mkunje, mwenda pole, asiye na mwana, mtaka cha uvunguni. Zoezi la nne, mazoezi ya lugha. Andika kinyume cha sentensi zifuatazo. Zoezi la nne tunaambiwa andika kinyume cha sentensi zifuatazo. Namba moja, ili kudumisha utamaduni wetu hatupaswi kuvaa nguo hatupaswi kuvaa nguo hatupaswi kuvaa ili tuendane na jamii. Tunaambiwa kwamba ili tudumishe utamaduni wetu hatupaswi kuvaa ili kufuatana na jamii na jinsi, kwamba ili kudumisha utamaduni wetu haipaswi kuvaa mavazi kufuatana na jinsi. Namba mbili, walimu wanavaa sare wanapokuwa kazini. Tatu, si vizuri kuvaa mavazi ya heshima. Namba nne, nguo fupi usitiri mwili. Namba tano, mwanafunzi hodari hasomi kwa bidii. Namba sita, kipepeo na rangi moja. Namba saba, tausi ni ndege mwenye rangi zisizovutia. Namba nane, wauguzi wengi wanavaa mavazi meupe. Namba tisa, mbwa wetu si mkali. 10, tulisafiri kwa basi kwenda kwa bibi. B. Kanusha sentensi zifuatazo. Mfano, msichana alivaa sketi ya kubana.
Msichana hakuvaa sketi ya kubana. Namba 1, wakati wa likizo Luko alikwenda kwa babu yake. Namba 2, wanafunzi wamevaa nguo chafu. Namba 3, wasichana wengi watavaa nguo ndefu kwenye sherehe. Namba 4, askari walitembea polepole. Namba 5, vijana wanacheza ngoma kwa muda mrefu. Namba 6, siku ya Jumatatu wanafunzi wengi huhudhuria shuleni. Namba 7, nesi alimpa mtoto peremende kabla ya kumchoma sindano. Namba 8, dada anapenda kuvaa nguo fupi. Namba 9, wageni walipofika walipewa maji. 10, shangazi amemkodolea macho utingo. Badili sentensi zifuatazo kuwa katika wakati ujao. Mfano, abiria waliwahi kituoni. Abiria watawahi kituoni. Kwa hiyo utaandika hii sentensi katika wakati ujao, iweke katika wakati ujao. Hapo mpaka katika nyakati mbalimbali. Namba 1, wanamichezo wamevaa nguo safi. Namba 2, askari walishonewa magwanda mapya. Namba 3, vijana wanacheza mpira. Namba 4, dada alinunua nguo mpya. Namba 5, mama amevaa mavazi ya heshima. Tunakuja namba D. Panga maneno yaliyopo katika sentensi zifuatazo ili yalete maana. Mfano, ngoma amevaa kwa sababu anacheza hivyo. Amevaa hivyo kwa sababu anacheza ngoma. Kaptula na wavulana fulani walivaa. Namba 2, nyeupe sketi ya kijivu, blausi na amefua. Namba 3, Sale alinunua utingo ya bluu. Namba 4, walikula Luko na shangazi ugali. Namba 5, nguo za kuvaa ni mtindo vijana hupenda. Namba 6, mpira wanafunzi kiwanjani wanacheza. Namba 7, sana vizuri nyimbo aliimba. Namba 8, nauli ya kutoa mkorofi kijana. Na zoezi la 5, vitendawili. Tegua vitendawili vyenye majibu yafuatayo. Namba 1, mbaazi. Tumepewa hapa vitendawili, tumepewa majibu ya vitendawili, kwa hiyo sitegue maswali yake. Namba 1, mbaazi. Namba 2, kinyonga. Namba 3, mkufu. Namba 4, mbalika. Namba 5, moto. Namba 6, zoezi la utungaji. Fuata mwongozo ufuatao, andika habari fupi isiyozidi maneno 60 kuhusu mavazi mbalimbali. Namba 1, kichwa cha habari. Namba 2, siku na mahali ulipokuwa unakwenda. Namba 3, mavazi waliovaa watu ulikutana nao. Namba 4, mambo yalikufurahisha kuhusu mavazi ya watu hao. Namba 5, mambo yalikuudhi kuhusu mavazi ya watu hao. Namba 6, ushauri wako kuhusu uvaaji wa mavazi hayo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, kipindi cha mavazi yetu. Sina la zaidi zaidi ya kusema tufanyeni haya maswali ili kuweza kuongeza uelewa, ili kuweza kubaini umeelewa nini katika hii mada yetu ya mavazi. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.